Ulipo bila shaka we ni mzima wa afya, tena buheri wa afya. Siku nzuri tena ambayo Bwana ametupa katika wasaa mzuri, nikiwa nimekaa hapa na kuelekeza katika kipindi kizuri cha afya na raha ambacho kimedumu kuangazia mambo mbalimbali. Nami ninayo furaha kubwa pale ambapo napata mrejesho kutoka kwako vile ambavyo unabarikiwa na kipindi hiki. Mimi naitwa Hussein Karia. Juma hili tena tumekuwa pamoja katika kipindi hiki katika namba ya 0759005127 inatumika kwa uzuri kabisa uweze kunitumia ujumbe wako hapo vile ambavyo unabarikiwa na kipindi hiki, ukiwa swali na maoni na ushauri ni hapo hapo katika namba hiyo ya 0759 005127. Hivi leo tena nipo naye Daktari Kabele. Daktari, karibu sana.
Naam. Asante sana.
Karibu sana, mimi nimefurahi kuwa na wewe kwenye kipindi hiki leo.
Asante sana. Mimi nafurahi pia kuwepo katika fursa hii kwa kipindi kingine cha afya.
Hapa tunaelimisha umma kuhusiana na haya masuala ya afya.
Ndio.
Hayakomi kwa sababu mambo ni mengi yanayojitokeza yanayogusa afya zetu kila siku.
Hayakomi mpaka Yesu atakaporudi. Naam.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Huyu si mwingine bali ni Daktari Silas Kabele. Huyu ni mkurugenzi wa idara ya afya na kiasi kutoka katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, makao yake yakiwa pale Njiro Hill. Naamini kabisa kama unapita pita pale ukisikia tu hata kwenye daladala SDA, acha hapo Sabato ya unaweza ukafika pale ukamkuta na akakushauri vyema.
Pale Arusha hapo.
Ametutembelea hapa jijini Mwanza, kando kando ya hospitali hii ya Pasiansi SDA, nasi tukaweka kambi hapa kwa ajili ya kuyazungumza haya. Na sasa tunakwenda kwenye mjadala ambao tutaweza kujadili siku hii ya leo, pamoja na masuala ya afya, lakini tunakugusa kidogo kwenye neno la Mungu. Je, afya ina mahusiano na neno la Mungu? Kuna vitu vinavyotajwa hapo kwenye afya vinavyoingiliana na neno la Mungu. Daktari Kabele, karibu utuambie kwamba leo hii tunazungumzia nini?
Asante. Mada yetu leo, mada nzuri sana.
Ndio.
Haijawahi kufanywa na haijawahi kutokea.
Serious.
Kabisa kabisa. Mada yetu leo inatuambia hurumia mwili wako, Mungu anakupenda.
Hurumia mwili wako, Mungu anakupenda.
Hurumia mwili wako, Mungu anakupenda.
Na hiyo inaingia kwenye masuala ya afya.
Ni mada nzuri ya afya ambayo inatufanya kwa kweli kila mmoja na mwili. Bahati nzuri hamna wanaochangia mwili. Ndoa inapofungwa nasema imekuwa mwili mmoja, lakini bado kila mtu ana mwili wake, physical body. Unaona? Sasa hurumia mwili wako, Mungu anakupenda. Ndiyo mada yetu ya leo. Kwa nini hurumia mwili wako? Jambo la kwanza, tunapojifunza katika maandiko tunakuta tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Usiniulize kwamba sasa Mungu ana mwili kama huo kwangu. Kama tunamwamini Mungu tunamuelewa Mungu kwa imani, amini tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Na sisi ametukabidhi miili hii tuweze kuitunza, tuijali. Sasa hurumia mwili wako, maana Mungu anakupenda. Mwili ukiuhurumia ukaujali, utakufanya muabudu Mungu vizuri. Jambo la kwanza. Wote katika imani tofauti tofauti tunakwenda katika kuabudu, utamwabudu Mungu vizuri. Na ili muabudu Mungu vizuri, lazima mwili uwe vizuri kwanza, umwelewe Mungu. Ukishamwelewa Mungu ndipo unapojisalimisha kwake na kumwabudu vizuri. Lakini jambo la pili, kwa nini hurumia mwili wako? Kwa sababu ndiyo kitovu cha maendeleo yako. Wakati kwa hizi siku ambazo tumepewa hapa duniani kuishi, tunafanya shughuli za maendeleo, kujipatia mahitaji, riziki. Sasa mwili ukiwa vizuri, unaweza kufanya maendeleo yako na kuwa kitovu cha maendeleo. Lakini kwa bahati mbaya, baadhi ya wanadamu wenzetu, huenda na sisi wenyewe wakati mwingine, mwili wangu huu, mwili wako, miili tunaichukulia kama sio kitu. Yaani unaona tu kama haina thamani, ni kitu kitu tu kipo kipo. Na katika hilo ndipo tunapojaribiwa, ama kwa kujua ama kwa kutojua, kuifanyia miili yetu majaribio kwa lugha inayoitwa kustarehe, kutafuta starehe. Tunafanya majaribio ya vitu fulani kwenye mwili kwamba ni starehe, natafuta starehe namna hiyo, kumbe tunavuruga miili yetu, tunaondoka kwenye mstari. Ndipo somo linakuja linasema, hurumia mwili wako, Mungu anakupenda.
Hivi karibuni niliona jamaa fulani kwenye mtandao hivi wameweka picha Yaani ni walevi. Mmoja anasema kwamba mimi ndio mkemia sasa hapa. Kuna kitu tunataka tukifanye hapa. Kachanganya vinywaji vyote, soda, juice, ya.
Niliona jana. Niliona jana. Niliona jana.
Jamaa akasema mimi ndio mkemia, kavichanganya vyote, kaviweka pale, vimejaa ndoo. Sasa anasema atakayegusa hapa tunaenda naye.
Ni mwanaume. Na moja ya majaribio yanayofanywa katika lugha ya starehe ni matumizi ya vilevi.
Ndio.
Matumizi ya vileo. Na hili somo linaposema hurumia mwili wako Mungu anakupenda, linajikita kabisa kabisa kuwaelekeza watu kuchukua tahadhari, kuepukana na matumizi ya vilevi. Kama kanisa tunapokwenda mwezi wa 5, ni mwezi ambao umetengwa kiulimwengu kuwaelimisha jamii madhara ya vilevi. Na kwa kweli kila mmoja aone huruma kwa mwili wako, ajiepushe na vilevi. Sasa kinachoitwa kilevi ni kitu chochote chenye kemikali yenye uwezo wa kuathiri ubongo, kuathiri ufahamu wa mtu na kubadilisha hisia za mtu, kubadilisha mawazo ya mtu, kubadilisha tabia ya mtu. Ikiwa hicho kitu kikitumia kinaenda kwenye ubongo, mfumo wa fahamu neva, kinafanya mabadiliko, kinamletea mabadiliko ya hisia, mawazo na tabia, inaingia kwenye kundi la kilevi. Unaona? Na hapo ndipo watu wanasema wamestarehe. Nasema hey, tumekwenda kustarehe kwa sababu akitumia sasa vinambadilisha, vikimbadilisha tabia, vikibadilisha hisia, vikibadilisha mawazo, ndio anaita starehe. Kumbe anaathiri mwili wake. Vilevi vinaweza kuwekwa katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza vinaweza kuwekwa katika kundi hilo kwa kuangalia sheria za nchi. Lakini kundi la pili ni kwa kuangalia madhara ya matumizi yake katika mwili. Sasa tukija kwenye kundi la kwanza kutumia sheria ya nchi. Kila nchi ina sheria yake inayohusu hivyo vinavyoitwa vilevi. Unaona? Utakuta kwamba kwa mujibu wa sheria ya nchi, tuzungumze sasa hapa kwetu, tunakuta tena vinagawanyika katika makundi madogo madogo mengine.
Ndio.
Moja, kuna vilevi ambavyo ni haramu, vimeharamishwa na sheria ya nchi.
Ndio.
Hicho kitu ukikutwa nacho wewe umevunja sheria. Vyombo vya usalama vinavyoshughulika vinakushughulikia. Na hivyo unakuta vitu kama bangi, kama mirungi, pombe ya gongo, heroin, cocaine, sheria ya nchi imeharamisha, lakini ni vilevi. Unaona? Lakini kundi la pili tunakuta kundi ambalo sheria ya nchi imeruhusu vitumike tena kama biashara kwa kukatiwa leseni. Navyo ni vilevi hivyo hivyo. Katika kundi hili hivyo ni vileo halali, vilevi halali. Unaona? Sasa watu wanakata leseni, wanauza, hata ukikuta umenunua huulizwi kwamba umekosea, maana sheria imeruhusu watu watumie. Ila ni vilevi. Bado mtu akitumia vinaathiri ubongo, vinaubadilisha, mtu anabadilika hisia, anabadilika tabia, anabadilika mawazo. Ila vinatumika. Kwa mfano pombe zile za viwandani kwa aina zake, unaona? Hizo hivyo vimekubalika, vinatumika tu. Aina fulani za tumbaku utakachokuta sana wameandika, wanaweza kuandika watu wenye umri chini ya miaka 18 wasitumie. Haiuzwi kwa umri wa chini ya miaka 18 au ni marufuku kwa namna hiyo, ila ni vilevi. Kundi la tatu tunalolikuta ni kundi ambalo vinaruhusiwa kutumiwa, sheria imeruhusu kutumiwa bila hata kukatia leseni. Unakuta ni kama zile pombe za kienyeji.
Ndio.
Na hiyo ni vilevi, watu wanakunywa wanalewa. Mtu anatumia, vinambadilisha hisia, vinabadilisha mawazo, vinabadilisha tabia. Navyo ni vilevi, vinachanganya ubongo kabisa kwa namna yake.
Ndio.
Pombe za nafaka, pombe za asali, pombe zingine kama uranzi na vitu vingine katika makabila mbalimbali, nayo ni vilevi watu wanatumia, sheria imeruhusu watumie. Na kundi la nne ni kundi la vilevi ambavyo ni halali kisheria kutumika hospitalini na katika maabara za tafiti, ambavyo vinatumika huko kwa uangalizi wa madaktari ili kuweza kuwasaidia watu wale katika huduma, vingine kupunguza maumivu makali. Dawa kama morphia, dawa kama pethidine zinatumika hospitalini, mtu ana maumivu makali anapewa, ni vilevi na vinapewa kwa kipimo kwa muda maalum. Baada ya hapo hapana. Unaona?
Ama kabla ya kupasuliwa mtu anapewa nusu kaputi, ni aina fulani ya kilevi, ila kwa kipimo maalum. Akipewa basi hapo, baada ya hapo ikiisha imeisha. Unaona? Kwa hiyo unakuta kwa mujibu wa sheria ya nchi tunakuta hayo makundi madogo madogo mangapi? Manne. Vile ambavyo vimeharamishwa, vilivyo halali lakini kuuzwa kwa leseni, vilivyo halali vinatumika bila leseni na vinavyotumika hospitalini na katika maabara za tafiti. Hilo ni kundi moja. Lakini tukija kundi kwa mujibu wa madhara yake mwilini, hapo ndio patamu zaidi sasa. Hapa tunakuta yani tunapoviweka vilevi katika kundi hili, katika kundi kwa mujibu wa hili kundi hili, tunaangalia kwamba vinapotumiwa na kuathiri ubongo vinamfanya mtu awe kichaa wa namna gani kwa muda mfupi.
Yaani hujitambui tena kwa muda mfupi, ndio ile ukizinduka tunakuambia unajua ulifanya, unasema we ishia hapo hapo, sijafanya hicho kitu mimi.
Ndio hiyo. Kwa sababu vinaathiri, vinabadili ubongo, uwezo wa ubongo kufanya kazi na mfumo wa neva na fahamu, vinamfanya mtu apate ugonjwa wa akili kwa muda fulani. Sasa huu ugonjwa wa akili anaopata anaonekanaje? Ndipo tunapokuta katika kundi hili, moja ni kundi la vilevi vinavyoitwa vilevi vichangamshi.
Vile vichangamshi.
Mtu akitumia anachangamka kabisa zaidi ya kawaida. Unaona, mapigo yake ya moyo yanaenda haraka, anapumua haraka haraka, yani wengine wanaweza kufikiri kama akili inafanya vizuri zaidi. Vinasisimua mwili hapo. Kwa hiyo vikinapotumika, wengine wanasema anaenda kutoa nishai, kuondoa hofu, kuondoa woga.
Ndio.
Unaona, kumbe madhara yake imemfanya kuwa na shida ya akili ya aina hiyo kwa muda ule hadi hiyo nguvu itakapokwisha. Hilo kundi moja dogo hilo. Lakini kundi, mfano wake ni kama mirungi.
Ndio.
Dawa kama amphetamine na cocaine wanapotumia watu wana kama vinasisimua mwili, kwa hiyo anakuwa kama amechangamka hivi zaidi ya kawaida. Ukimwona huyu mbona kama sio kawaida. Unaweza mwingine unaona anacheka cheka tu hivi na nini, sasa mbona huyu kama si hali yake ya kawaida? Kumbe hiyo aina ya kilevi alichotumia kimemletea shida ya akili inayoonesha kwa dalili hizo, na itadumu hivyo hadi nguvu ya hicho kilevi itakapokwisha. Unaona? Kundi la pili kulingana na yale matokeo madhara yake mwilini ni vilevi vinavyopumbaza. Mtu anapotumia vinapumbaza mfumo wa ubongo, mfumo wa ufahamu. Anakuwa amepumbazika pumbazika, zezeta zezeta hivi, zuzu zuzu hivi kile Kiswahili cha mtaani. Unaona? Sasa yeye anaona kama yuko dunia nyingine kabisa hapo, lakini vimepumbaza mfumo wa ufahamu, mfumo wa ubongo, amepumbazika. Mapigo ya moyo yanapungua, kasi ya kupumua inapungua chini ya kawaida. Unaona hapo? Na sasa atakavyoonekana hiyo shida ya akili anayoipata kwa muda huo, amezubazuba tu, yani yupo yupo tu hivi, unaona? Sema sasa huyu vipi, mbona kama amekuwaje? Lakini kumbe hiyo madhara yake, hicho kile alichotumia imemfanya akili yake isifanye kazi vizuri. Unaona hiyo? Na mfano wake ni kama dawa kama heroini na dawa zinazotumika kutibu wagonjwa wenye shida ya akili, baadhi ya dawa na baadhi ya dawa za usingizi zinapumbaza. Kundi la tatu katika kundi hili, kundi dogo la tatu katika hili kundi la vilevi kwa mujibu wa madhara yake mwilini ni vilevi vinavyoleta njozi. Naona njozi ni neno zuri, lakini sije kwa kuletwa na vilevi.
Na ulevi.
Hapana.
Haitatimia hiyo.
Hivyo vinaathiri mfumo wa fahamu na ubongo wenyewe na neva, na mtu anahisi vitu ambavyo wengine hawavihisi, anasikia vitu ambavyo havipo, anaona vitu ambavyo wengine havioni. Yaani mko naye hapo, anasema pisheni gari hilo, ona hiyo nyoka, ona, yaani mnaye tu hapo hamvioni.
Lakini mko ndani. Nakwambia mpishe lakini mko ndani.
Unaona. Sasa yeye akili yake vinamletea njozi, kumbe vimemletea shida ya akili ya namna hiyo kwa muda huo hadi vinapokwisha. Kwa hiyo tunaona kwamba ni shida, mwili unaathirika kwa namna hiyo, ni muhimu sana. Na unajua katika maisha haya ubongo ndio unao control shughuli zote za mwili, ndio unaendesha shughuli zote za mwili. Unapozungumza habari ya mfumo wa fahamu unagusa ubongo moja kwa moja. Kwa hiyo Namna mojawapo ya kuhakikisha unabaki salama ni kuhurumia mwili wako. Tafuta namna ya kulinda ubongo wako usiathiriwe na kitu chochote. Maana unaona tu unakuwa na shida ya akili kwa muda tu namna hiyo kwa sababu ya vilevi hivyo. Sasa vilevi hivi vinatumikaje? Katika makundi yake yote, ukitaka makundi ya kisheria au makundi haya kwa mujibu wa madhara yake mwilini, vinatumikaje? Viko vilevi vinavyotumika kwa kunywa, viko katika mfumo wa kimiminika. Unaona? Viko vilevi vinatumika kwa kunusa, kwa sababu viko katika mfumo fulani wa unga. Lakini viko vingine vinatumika kwa kujidunga kama sindano. Na hivi vya kujidunga kama sindano ni vya hatari sana, kwa sababu pia vina nafasi ya kuchangia kuambukiza magonjwa ambayo vimelea vyake vinaenea kwa damu. Maana wanapokutana sasa hao jamaa kwenye chama chao wanajidunga, eh?
Yeah.
Unaona wanachofanya, wanavuta hicho kilevi kwenye bomba la sindano. Hasa wanapojidunga, anasogeza kidogo, usimalize na mimi, anachomoa, chomeka kwa mwingine. Anapotoa kwa huyu, kama huyu ana shida, magonjwa yanaweza kuenea kwa njia ya damu, kama virusi vya ukimwi, kama homa ya ini, unaona, na kama kaswende. Anapohamishia huku, amehamisha huku, anampa huyu, inasambaa namna hiyo, unaona. Lakini kuna vilevi vingine vinatumiwa kwa kuvuta,
Daktari, tubakie walau kidogo hapa kwenye hawa wanaotumia vya kujidunga.
kama vile ugoro na kadhalika na kadhalika. Ya, ndio
Hebu tulisisitize hili kwamba lina madhara gani. Unajua wakati mwingine watu washajifanya madaktari huko mtaani, wamechukua sindano wanajidunga hivyo, lakini limekuwa na madhara gani makubwa?
Tunakuja huko. Madhara ya vilevi vyote ni mabaya, lakini hivi vya kujidunga hivi, yani pamoja tu na pamoja na yale madhara ya kumfanya mtu awe na shida ya akili kwa muda wakati ametumia hapo, unaona, hiyo shida ya kueneza magonjwa ni kubwa sana, ni kubwa sana, kwa sababu kile chama walicho nacho cha kusaidiana na kupasiana hicho, huyu anatoa kwa huyu, anavuta, anachoma huyu, anachoma huyu, anachoma huyu, hakuna tahadhari za kitabibu zinazofanywa.
Ndio.
Kwa hiyo wana share, wanaenezana, yani wanasambaziana tu kwa namna hiyo, unakuta tu ni shida kubwa. Tutafika mahali tunapozungumza madhara. Hapa mbele tunapoendelea, tutafika mahali tunazungumza madhara. Ni kitu ambacho tukiona kwamba habari ya maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa watu hawa, magonjwa ya homa ya ini, magonjwa ya kifua kikuu na mengineyo yakoje, utakuta kwamba viwango vyake viko juu. Na lakini tunapozungumza ni kwamba waathirika wakubwa wa vilevi hivi kwa aina zake ni vijana.
Naam.
Ni vijana kote ulimwenguni, waathirika wakubwa ni vijana. Kwa nini sasa, kwa nini watu wanatumia vileo? Sikiliza, moja ya msukumorika.
Ndio.
Sasa kundi la vijana hao wenzake wanatumia, wanamwambia wewe naye usiwe mshamba, usiwe kama wa zamani zamani, hebu jaribu na wewe. Naye anavutwa, anaamua kufanyaje? Anaamua kutumia.
Kwenye ubongo wa maamuzi hapa, huyu mtu ameendana nayo na usahihi wake, kwa sababu ninauliza hilo swali kwa sababu kitu umeshakifahamu, umepewa macho, akili ya utambuzi, ukakifahamu kwamba hiki ni kibaya, kinakwenda kuathiri afya yangu.
Ndio.
Mtu anakushinikiza kwamba twende, twende, twende. Zile sehemu za ubongo zimetumika vizuri, ama changamoto inayojitokeza hapo nini zaidi?
Wako wengi wasiojisimamia, hasa kwenye huu umri wa ujana.
Ndio.
Ni umri wa kujaribu jaribu vitu, unaona. Sasa wenzake kama wanajaribu, wanatumia na nini, na wanaweza kutumia kwa mbwembwe na nini, anashindwa kuwa kujisimamia, anashindwa kujisimamia. Sasa ngoja na mimi nijaribu. Hata hivi anapata hofu ya kupoteza marafiki. Sasa ngoja na mimi nijaribu. Sasa anapotaka kujaribu ndiye ananaswa hivyo. Ila kimsingi ni hapo kwenye ubongo wa mbele panapohusika na utu na kujisimamia na kufanya utambuzi na kufanya uchaguzi, pamekuwa dhaifu kwa namna fulani. Na panaweza kuwa dhaifu hata kwa vitu vingine, lakini anapoingia kwenye kuanza kutumia inakuwa ni shida kubwa. Sasa anafuata wenzake msukumorika, basi naye anaamua kutumia. Wako wengine ambao wanaanza kutumia kwa sababu ya migogoro ya kifamilia. Kwenye familia hapo, baba na mama umezuka ugomvi, hawaelewani. Sasa inaonekana dawa, maamuzi ni kuamua kuenda kwenye vilevi. Ama watoto wanao sasa hapa hapaeleweki namna hiyo, wanaamua kwenda kwenye kuanza kutumia vilevi. Lakini kuna msongo wa maisha.
Ndio.
Maisha yamebana, sema sasa unajua wanasema kuna ile wanasema kupoteza mawazo eh? Ehe, sema sasa ngoja tu Nikapate kidogo nipoteze mawazo. Hey, ndiye ananaswa hivyo, ndiye ananaswa. Wengine mwisho hatarudi kabisa. Halafu kuna ujinga. Wengine kwa sababu ya ujinga, kutojua vina madhara, madhara yake ni nini, mtu anaamua kuingia tu humo, na ngoja na mimi nijaribu, kwa sababu hajui. Kwa sababu hata wauzaji vile vinavyouzwa kwa leseni hawaleti matangazo yanayozungumzia madhara yake, wanaleta matangazo yanayosifia, yanayovutia. Sasa mtu kwa ujinga anaamua ngoja na mimi, mbona kama kinatangazwa sana, mbona kama kinatumiwa na watu wengi, anaamua kuingia.
Wakati huu ukiangalia sehemu ya kwanza ya pili utakutana na onyo.
Ehe, hilo onyo linazungumzwa kidogo sana, lakini tangazo lenyewe linachukua sehemu kubwa likisifia, halafu onyo mwishoni wamemaliza. Unaona hiyo? Halafu kuna wengine wanaoamua kutumia vijana hawa kwa sababu ya mivuto ya wasanii. Wasanii kweli wakitumika vizuri ni kioo cha jamii, lakini wakifanya usanii wao tofauti wanapotosha jamii.
Inakuwa giza la jamii.
Kama ni tamthilia, kama ni mziki, kama ni nini, wanafanya mziki wa kushangilia pombe, sisi ni walevi na vitu vingine hapo. Sasa wanashangilia kabisa, yani wameshika chupa na nini na nini hapo. Vijana naangalia sema nafikiri hii ndio maisha haya, maana hao ni vijana wenzangu. Kwa hiyo anaamua kufanyaje, naye kwenda kujaribu. Sasa si ndio vijana wote wako huku? Unaona hapo mivuto ya nini ya wasanii. Na kuna wengine kwa udadisi tu wa kutaka kujaribu.
Kwamba kuna nini hapo?
Kuna nini?
Mbona wenzangu wengi wako huko?
Mbona watu wanatumia, mbona nasikia hivi? Mtu mmoja alisikia aina fulani ya soda inatangazwa, ndiyo toleo la kwanza. Na mimi nije hiyo soda nije niijaribu. Aliponunua kwa fedha yake, kuweka mdomoni, hata ladha haina, hata nini. Sasa kumbe nimepoteza hela yangu. Lakini amefanyaje? Amejaribu. Sasa udadisi wa kutaka kujaribu ni shida nyingine pia ambayo inawavuta wengi kuingia humo. Wako wengine wanaofuata mkumbo wa wazazi au ndugu wa karibu. Baba hapo nyumbani anavuta sigara anapuliza moshi, au ndugu wa karibu namna hiyo, mwingine anaweka ugoro mdomoni, mwingine shisha, mwingine nini. Sasa naye anasema ngoja na mimi nifanyeje? Nijaribu, maana hata si ndugu yangu anafanya, mbona siona anabadilika ya namna hiyo hapo.
Baba anafanya, mama anafanya.
Ndio maana ni hatari sana yale mienendo ya nyumbani hapo pia inaweza kaleta shida kwa watoto. Lakini kuna wengine wanaingia kwenye vilevi kwa sababu ya imani potofu kwamba kesho ni mtihani. Sasa nikivuta kidogo bangi, kesho mtihani nitaufua. Kesho naenda shambani, mwili utakuwa na nguvu. Kwa nafanyaje? Ngoja nijaribu. Kumbe anatekwa. Imani potofu. Na kwa kweli wengine wanaingia humo kutumia kwa sababu upatikanaji wake ni rahisi. Kwenye mazingira anayoishi aina fulani ya vilevi viko vinapatikana hata pengine labda kwa bure, kwa bei rahisi, anaingia humo. Na unaweza kukuta wengine wanaingia kutumia kwa sababu ya ukosefu wa nini? Wa kazi. Anakaa maisha ya kubweteka, maisha ya upweke. Sasa mimi nifanyeje? Jua linaonekana halizami, halisogei. Sasa fanyeje? Anaenda kama ile ya kupoteza mawazo. Sasa ngoja basi nitumie, huenda muda unaweza kufanyaje? Ukawa unasubiri. Hiyo ni baadhi ya sababu zinazofanya watu waamue kutumia vilevi. Hiyo. Na huenda tungesema sasa utamjuaje kwa ufupi anayetumia? Kwenye familia, mdogo wako, mume wako, mke wako, ndugu yako, utamjuaje? Moja, utaanza kuona kwamba anaanza kubadilika tabia.
Mwenendo vile ambavyo tumemzoea Karia sivyo ambavyo alivyo leo.
Tabia.
Amebadilika, kuna namna fulani.
Kumbuka tulikuwa tunazungumzia habari ya makundi ya vilevi kwa mujibu wa madhara yanayofanywa mwilini. Tabia. Anaweza kuanza kuona mbona tabia yake imebadilika. Huona mwingine ataanza udokozi, au mwingine anaanza kuwa msiri msiri, anajitenga tenga na watu. Unaona? Au tabia hapo mwingine anakuwa mkali mkali, anakasirika kasirika haraka haraka, unaona? Hapo tabia.
Daktari, hapa kwenye tabia hapa ni yamkini ni hapo hapo nakurusha nyuma kidogo, hivyo hivyo tunataka tu mtazamaji aweze kuelewa na msikilizaji. Kuna kundi hili la vijana.
Ndio.
Kuna mambo mawili hapa. Mahusiano yasiyo sahihi, lakini pia ukosefu wa kazi na ajira, na kile tulichokuwa tunakitegemea hatujakipata.
Sawa. Ndio.
Kivipi imekuwa ni changamoto katika haya ambayo tulikuwa tunaangazia kwamba sababu ya kutumia madawa haya ya kulevya na hivi ambavyo vitu ambavyo vinampumbazisha kwa kufanya kazi kwenye tathnia hii na vile ambavyo umedumu kukutana na watu. Haya mambo mawili haya kwa kundi la vijana,
Ukosefu wa
Ajira na kukosa kile ulichokuwa unakikusudia, lakini pia mahusiano ambayo uliamini mwisho wa siku yakavunjika, tunasema ni proper relation. Umeingia huko bila kuzingatia kanuni na taratibu.
Yaani kwa kweli kazi kama kazi zipo, ila kwa kuwa tulitawaliwa na wakoloni tukapandikiziwa hisia kwamba kazi ni mpaka uajiriwe mahali fulani, ukitoka nyumbani naenda kazini, usubiri mwisho wa mwezi, hicho kimebaki sana kwenye mawazo yetu.
Hicho bado tumetawaliwa nacho.
Yaani kimeendelea, yani ukoloni unaoendelea vichwani mwetu, ila kama kazi zipo. Sasa inapokuwa kwa mfano sasa hivi vijana wengi wamesoma kidato cha nne, vyuo, wana mwingine na vyeti wanatembea navyo.
Ndio.
Alipokuwa anasoma alikuwa na matazamio, nikimaliza nikipata mshahara wangu wa kwanza nitafanya hiki, mshahara wa pili nitafanya hivi, mshahara wa tatu naoa, unaona? Na kaanza na kutafuta na mchumba, na mchumba naye anasema mchumba wangu anasomea atakuwa rubani, unaona, atakuwa mtu fulani. Halafu anapokuja kumaliza hiyo kazi ya ofisini haipo, yale matumaini yake yanaanza kushuka. Na kwa bahati mbaya vyuo vyetu vingi, kwa sehemu kubwa, mtu anasoma elimu ya darasani, hakuna elimu ya vitendo ya kumudu maisha. Kwa hiyo unakuta inamchanganya kabisa, na asipokuwa na malezi mazuri, asipokuwa na washauri wazuri, anaweza kukuta amevutwa kwenye hayo makundi ya wasomi wenzake ambao wanazunguka zunguka wana kazi, mwisho wanaamua kufanyaje? Kujitumbukiza huko kwamba bana tupoteze mawazo tu sasa, tunafanyaje? Maana maisha yenyewe ndio haya. Wanaenda kwenye vilevi, ama vilevi kama pombe au vilevi kama madawa ya kulevya, unaona, wameingia huko, wamenaswa. Ama wengine sasa wamekwenda kwenda hivyo, wamefika mahali ule uchumba umekufa, maana binti naye ameona hapo huko hakueleweki huko, akasema bwana mimi yamekwisha. Unaona, hilo tukio hilo halichukulii kwamba Mungu amemsaidia, huenda huyo hakuwa ubavu wake. Unaona matokeo yake akasema sasa mimi nafanyaje? Basi anaingia huko kwamba anapoteza nini? Mawazo, na kutoka kwamba ametekwa kwa namna hiyo.
Na ndio akiingia huko kumrudisha itumike nguvu au anaweza asirudi.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana akiingia huko, yani maana moja ya madhara yake ni kujenga mazoea, uraibu. Akishatekwa kweli tunawasaidia, wanasaidika waende kwenye vituo vya afya, lakini unakuta tu kwamba ni ngumu sana, kwa sababu inafanya kiu, mwili unatekwa na kuwa tegemezi. Akipata ndiye anasikia yuko vizuri, lakini anazidi kuzorota, kudhoofisha afya.
Anafanya kama mazoea mazoea, mwishowe inatengeneza tabia hii ambayo tunaizungumzia.
Ndio inakuwa hivyo. Na unaweza kuona tu pia katika namna ile ya kuwatambua mabadiliko ya muonekano.
Muonekano.
Alikuwa smart, mzuri kabisa, msafi, anaanza kuwa mchafu mchafu. Sasa mbona huyu kijana hakuwa hivi? Kumbe ndivyo anavyovutwa vutwa sasa kwenda yani kuwa mteja kabisa, mwenyewe teja. Hapo maana anashuka afanane na wenzake kwa namna hiyo. Sasa huyu kijana amekuwaje? Kisha anajitenga tenga, tabia imebadilika, anaanza kuwa mchafu mchafu, anaanza marafiki wale, sawa? Ukianza kuona marafiki anaofuatana anafuatana, mbona hawaeleweki hivi? Anaanza kuona maisha yake, huyu anaweza kuwa amejiunga na vikundi ambavyo sio vizuri. Sasa madhara yale tunayozungumza ndiyo magumu sasa.
Ndio.
Madhara yako, madhara kiafya, yako madhara kijamii, yako madhara kiuchumi.
Ndio.
Unaweza kupanga tu kwa namna nyingi. Kiafya moja ni hiyo kwamba inajenga mazoea.
Ndio.
Unajenga mazoea, na ukishajenga mazoea mwili wako unakuwa tegemezi mpaka upate ndipo usikie uko vizuri.
Ndio.
Hapo na hapo imeshakuwa ngumu zaidi. Pili, vile vilevi vya kujidunga tulivyozungumza habari yake ya kueneza magonjwa. Sikiliza sasa.
Ukaniambia kwamba tutakuja kuliangalia hapo.
Ndipo tunakuja hapo. Shida yake ni kubwa sana kwa sababu moja, ikiwa ni maambukizi ya virusi vya ukimwi inapochukuliwa miongoni mwa watumiaji wa hivyo vilevi vya kujidunga, madawa ya kulevya ya kujidunga, utakuta kwamba wao kiwango cha maambukizi ni kikubwa, kati ya 24% hadi 42%. Ukiwachukua 100 wanaojidunga madawa ya kulevya, utakuta 24 watu hadi watu 42 wana virusi vya ukimwi. Ukitafuta, kama tungekuwa tumewapima kabla hawajaanza kutumia, tungekuta kwamba wengi wamepata katika kujidunga, wanapasiana hivyo hivyo, unaona? Wanapasiana hivyo hivyo. Lakini tukiangalia maambukizi, lakini kwa hapo kwa wanaojidunga virusi vya ukimwi, kama ukichukua jinsia ya K peke yake, inafika hadi 60%. Shida ni kubwa zaidi kujidunga. Ukiangalia maambukizi ya homa ya ini kwa wanaojidunga, utakuta tu kwamba viwango vya maambukizi ya homa ya ini ni vikubwa, maana vinafika hadi 61%. Kati ya 34% hadi 61%. Hizi ni takwimu za kitaifa hapa nchini. Unaona? Kwa sababu ya huku kujidunga huko, hatari yake hiyo. Yaani licha ya hii shida ya kuathiri ubongo, anapata virusi vya ukimwi, pata homa ya ini katika kujidunga hiyo. Na ikiwa tungeangalia ugonjwa wa TB ambao unaenezwa kwa hewa, unaona, kwa njia ya hewa. Maana tunakaa kama kikundi hapo. Wakati mwingine wamelewa wanapumuliana na nini, utakuta maambukizi ya kifua kikuu ni makubwa kwao wanaotumia dawa hizi za kulevya na vilevi inafika hadi 11%. Unakuta ni shida kubwa sana ya kuchangia kueneza magonjwa hapo. Na shida nyingine ya kiafya, ongezeko la magonjwa ya akili. Kama tulivyosema, mtu anapotumia hiyo kemikali inaathiri mfumo wa fahamu na kubadilisha hisia, mawazo na tabia. Kwa lugha rahisi, inamfanya mtu awe na ugonjwa wa akili kwa muda huo hadi nguvu itakapokwisha. Unaona? Kwa hiyo ongezeko la magonjwa ya akili katika jamii linakuwa kubwa. Hatari ya kubadilika sasa ikawa sio kwa muda, sio ugonjwa wa akili kwa muda, ni kwa kudumu, ni kubwa. Ndio unaweza kukuta kwa mfano mwingine kwa kutumia bangi, mwisho akili zinafyatuka. Unaona? Kwa kutumia dawa za kulevya akili zinakwenda. Kwa kutumia mirungi akili zinakwenda. Unaona hapo? Kwa nini? Kwa sababu vinaathiri, sumu yake inafanya kazi moja kwa moja kwa kuathiri ubongo. Lakini magonjwa ya ngozi, unajua wale watu ni wachafu wachafu. Hakuna mlevi ambaye ni msafi. Wako wachache tu ambao bado ni wastaarabu staarabu, lakini ngozi inaathirika kwa sababu ya zile sumu zilizomo katika zile kemikali zilizomo katika vilevi hivyo zinaathiri ngozi. Ngozi inakakamaa, ngozi inakuwa kuukuu. Yani hata mtu kimwangalia unaona mbona kama ni mzee huyu na tulisoma naye darasa moja. Mwisho unaweza kumwamkia, alafu nakwambia niamkie mimi ni mkubwa, hujui mimi nilikuwa nakuzia darasani. Kumbe unaona shida. Shida yake ni nini? Ngozi imeathiriwa, afya yake imezorota, afya ya ngozi kwa sababu ya ile kemikali ile. Vina mchango mkubwa sana wa kuleta magonjwa ya meno. Meno yanaoza. Meno yanaoza. Lakini magonjwa ya ini tumeshaona habari ya homa ya ini ni moja ya shida yake. Lakini kiafya pia inashusha kinga ya mwili.
Na hiyo ikisha shuka, tafsiri yake ni kwamba hakuna namna hapo sasa.
Ikishashuka kinga ya mwili, unafungua mlango kwa magonjwa mengine na siku za kuishi zimepungua. Na mimba kuharibika. Mama mjamzito kama anatumia vilevi, ongezeko la mimba kuharibika ni kubwa. Ni kubwa. Hata watoto wanaozaliwa nao wanaweza kuzaa mtoto mwenye mtindio wa ubongo, tahira. Yani mwenye shida ya akili tu tangu tumboni. Maana ile kemikali ilishughulika kwa mama ikaenda kwa mtoto, ubongo wake bado ni mchanga, tabu kabisa kubwa. Halafu kuna shida ya vifo vya ghafla. Unaamka tu asubuhi unaambiwa, fulani jamani, mbona mlango haufunguki? Sukuma mlango, hayupo. Unaona? Hasa wanapovitumia kwa kuzidisha dozi, ama madhara tu yameendelea kidogo kidogo, mwili umechoka, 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 anatumia hayupo ghafla. Sasa, imekuwaje? Sema hayupo. Kumbe ni sababu ya nini? Ya matumizi yake. Ikiwa tungegusa madhara kijamii, ndipo tungeona migogoro ya familia.
Ndio.
Migogoro ya familia ni mikubwa sana.
Ndio.
Baba amerudi kutoka kwenye vilevi vyake huko, ameyakoka. Akifika hapo nyumbani ni mbogo. Yaani kila mtu kama ni viboko, kama ni matusi, kama ni nini. Sasa watoto wanasema jamani, sasa hapa tunafanya. Wanajificha uvunguni. Na bado anawafuata huko huko. Unaona? Hapo migogoro kwenye jamii. Mwisho watoto wanakimbia kwenda mtaani. Sasa hapa sio mahali salama. Mama anapigwa, ugomvi. Au mama naye ametoka huko, ameyakoka huko vilevi vyake huko, akifika hapo ni mbogo. Sasa hajui kama ni mama kwenye familia au kulea familia. Mwisho familia zinafanyaje? Zinavunjika. Unaona? Migogoro ni migumu sana kwenye familia. Na utakuta kwamba inapotokea migogoro kwenye familia, talaka nazo zinaongezeka. Takwimu za kiserikali zinaonyesha ongezeko la talaka hapa nchini. Huenda kama tafiti zingefanya vizuri, ungekuta wengine ni sababu ya nini?
Ya matumizi ya vilevi. Maana ubongo unapokuwa umechezewa na kugiribiwa na kubadilishwa uwezo wake wa kawaida, ule utu wa mtu unaondoka. Kile kipindi ambacho anakuwa na shida ya akili kwa muda inayoonekana kulingana na aina ya kilevi alichotumia, anakuwa kama mnyama, anaweza kufanya chochote.
Na wakati mwingine kwa kipindi hicho tu kifupi alete madhara.
Ndio. Mimi nakumbuka mzee mmoja miaka ya 70 hivi, kazi yake kufinyanga vyungu. Amepeleka vyungu vyake kuuza, ameuza, amepata fedha, akaingia kujiburudisha, kustarehe hapo. Anaporudi nyumbani usiku, amevaa kaptura yake, mawazo yakamwambia vue kaptura, akavua kaptura, akatandika chini, akajisaidia haja kubwa, akafunga kama furushi. Akafunga vizuri, utafikiria ameleta furushi la nyama. Maana kule vijijini hata bucha hazipo miaka hiyo, wanagawana gawana tu mafungu ya nyama hapa, nafunga furushi, usiku anatembea, anaenda nyumbani. Lakini amebeba nini? Kinyesi chake. Anafika nyumbani, anapisha hodi. Fikiria mama unapofungua unamuona mume wako amekuja, hata nguo za ndani unajua wakati hazipo. Sasa amevaa tu shati, alafu ameshika furushi, yuko tu kama alivyo unavyoweza kufikiria hivyo. Lakini akili imefanyaje? Imegeuzwa na nini? Na kilevi. Unaona? Hapo. Hiyo ni moja ya shida kubwa sana. Taraka zinaongezeka, umaskini unaongezeka kwenye jamii, maana nguvu kazi inapungua. Ukishatumia vilevi hapo, nguvu kazi hiyo sasa inakuja wapi? Mtu umelewa tu, umezubaa zubaa tu, umekuwa zezeta namna hiyo. Unaona kama ni shida hapo. Halafu ongezeko la uhalifu. Sasa udokozi, anadokoa aende kwenye madawa ya kulevya, adokoa aende kilabuni, udokozi unaongezeka. Kukaba watu kunaongezeka, unaona? Wizi unaongezeka, ubakaji unaongezeka, uhalifu unaongezeka kwa sababu ya nini? Ya vilevi. Ajali za barabarani zinaongezeka. Dereva kama amelewa, si ni shida? Barabara anaiona kama sio zimekuwa mbili hivi, anafikiri kama anakwepa mtaro, kumbe anaangukia wapi? Mtaroni. Ajali zinakuwa nyingi. Mauaji yasiyo ya lazima kwenye jamii, moja ya madhara yake. Mauaji. Maana sasa
Vitendo vya ukatili ambavyo vimekuwa vikikithiri mara kadha wa kadha sasa.
yani inapokuja ile ya hisia ya vile vya kuleta njozi vile, sawa, anakuona kama ni adui na kuja kumshambulia, sawa, anasema ni muwahi. Ni muwahi. Na ndio kinachotokea. Hata kwenye hospitalini, kwenye ile wodi za watu wenye shida ya akili, unapohudumiwa unachukua tahadhari. Maana anaweza kukuona kama unataka kuja kumshambulia. Kwa hiyo akili inamwambia muwahi. Atachukua chochote kilichoko karibu, anakuwahi. Unaona? Akishakuwahi amekumaliza. Mauaji ambayo hayana sababu, lakini mmomonyoko wa maadili. Inapokuja sasa jamii imekuwa ndiyo hivyo hivyo, vijana wamekuwa hivyo hivyo, hata mwenendo, maisha, heshima haipo. Maadili yanashuka kwa sababu ya vilevi. Na shuleni kama ni wanafunzi, utoro. Anatoka nyumbani na madaftari yake na uniform na nini, anaishia kichakani. Unaona? Huyu sitegemea kwamba atafaulu mtihani tena. Saa za kurudi nyumbani anarudi. Kumbe alikuwa anavuta bangi, mirungi nini, hapo shuleni utoro unaongezeka, anafeli mtihani, unaona? Halafu mimba zile zilizotarajiwa zinakuwa za kufikia. Hayo ni madhara kijamii kwa ufupi. Yako mengi. Kama tungesema kiuchumi, tulishagusa habari ya ongezeko la umaskini, kupungua kwa nguvu kazi kunaleta umaskini, unaona? Na tunaweza kuona tu kwamba gharama kubwa za matibabu, serikali inatumia gharama kubwa kwa ajili ya matibabu ya watu hao walevi. Amepata shida ya ini, imeleta shida ya moyo, imeleta shida ya figo, unaona? Serikali inatumia gharama kubwa. Familia pia wanatumia gharama kubwa kwa matibabu, lakini kwa kuwatunza kwenye vile yale majumba ya kutunzia wale ambao sasa wameshatekwa kabisa, wamekuwa wamekolea hao, unaona?
Hawajiwezi
Hawajiwezi. Pelekeni sober house, unaona? Gharama inatumika gharama kubwa ambayo kwa kweli isingekuwa na sababu. Na tunaona tu kwamba vinaharibu taswira ya nchi. Usalama ukishakuwa mdogo kwenye nchi, hata wawekezaji wanasema hatuwezi kwenda kuwekeza kule kwa sababu usalama wake ni nini? Ni mdogo. Lakini kilicho nyuma ya usalama mdogo ni nini? Vilevi vilivyobadili tabia, akili za watu zikawa ndio hivyo. Sasa wanafanya uasi, uovu, uhalifu, wanahatarisha usalama wa nini? Wa jamii, usalama wa taifa. Wawekezaji wanasema sisi hatuwezi kwenda huko.
Kwa nini? Kwa sababu usalama ni mdogo kwenda kuwekeza. Ikiwa hali iko hivyo, kumbuka somo letu linasema hurumia mwili wako. Mungu anakupenda. Tufanye kitu gani sasa? Tufanye kitu gani? Maana tuko kwenye jamii ya namna hiyo. Moja, tambua kwamba vileo ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa mwili wako.
Ulitambue hilo hapo.
Na tambua kabisa. Yaani hamna kusema mimi ni mwanamume, nina namna ambayo haviwezi kunisumbua. Tambua vilevi ni hatari kwa afya yako.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele na kipindi chetu kizuri cha afya na raha juma hili, tukiwa tunazungumzia mjadala huu hurumia mwili wako, Mungu anakupenda. Hurumia mwili wako, Mungu anakupenda. Nipo na Daktari Silas Kabele, huyu ni mkurugenzi wa idara ya afya na kiasi katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tukiwa naye hivi hapa anatupeleka katika mambo mbalimbali ambayo tunazungumzia, ambayo jamii, wazazi, lakini pia mtu mmoja mmoja, ile hali tumepewa akili ya kutambua mema na mabaya, ni vyema na wajibu kuweza kutekeleza ili kwamba kuepuka hayo, lakini pia kuhakikisha kwamba hata ndugu yako, jamaa na marafiki wanaokuzunguka nao wanaepuka hayo ambayo tunayazungumzia siku ya leo. Chukua hatua katika nambari ya 0759 00 51 27, 0759 00 51 27. Sasa tupo kwenye hatua ile ya kusema nini kifanyike. Kama haya tumeendelea kuyaona, kama ni ukatili tushaendelea kuona, kama ni mtu anajichukulia maamuzi yake binafsi tushaweza kuona kwamba nyuma yake yamkini kuna kile ambacho kiliharibu akili ambayo ilipewa kufikiria mambo mazuri, lakini mwanadamu akaingiza huko kufikiria yasiyo. Sasa nini kifanyike? Ndio hatua tupo hapa, na tumeshaanza kugusia moja kati ya yale ambayo ni ya kufanya. Karibu Dokta, tuendelee kusonga mbele.
Ya, asante. Tunasema tambua vileo ni hatari kwa afya yako, vinadhoofisha mwili wako.
Ndio.
Hakuna starehe inayopatikana katika vileo, haipo. Vinaathiri uimara wa mwili wako, vinabomoa, ndio lugha nzuri. Kiwango chochote cha kilevi cha aina yoyote unachoweza kujaribu kutumia, ukidhani ni kidogo au ni kikubwa au ni nini, kinaathiri uimara wa mwili wako. Hilo yani litambue kabisa, lipigie mstari. Na inapo uimara unapotetereshwa, siku za kuishi zinapungua. Kwa nini? Kwa sababu moja, inafungua milango ya magonjwa. Kinga ya mwili inapopungua, inafungua milango ya magonjwa mengine kuja kuathiri, kukushambulia. Na natambua pia kwamba vilevi hivi sio suluhisho la matatizo ulionayo. Kama ni matatizo ya uchumi, piga kazi. Fanya kazi, tumia mwili wako vizuri, fanya kazi kwa maarifa, kwa juhudi kubwa, utajikwamua. Lakini usiseme kwamba ngoja niende sasa kwenye kilevi, sasa umaskini wangu.
Nikajifariji,
Hapana. Unaenda kujiongezea matatizo hilo. Na wala haiwezi kuwa suluhisho la mgogoro wa kifamilia. Ikiwa kuna mgogoro wa kifamilia, kaeni muweke sawasawa.
sikukimbilia kwenye vilevi.
Hiyo yani haisaidii. Wala kwamba masomo darasani ni magumu, nasema ngoja nikavute bangi itanisaidia nielewe masomo. Hakuna, utapotelea tu huko, haiwezi kusaidia. Yani kama ingekuwa kwamba bangi, mirungi, dawa za kulevya, pombe zinafanya mtu awe na akili, nani asiyetaka kuwa na akili? Hakuna asiyetaka kuwa na akili. Kwamba naweza kuwa na nguvu nikalima shamba langu, nikalima siku moja nikamaliza. We, nani asiyetaka kuwekeza bwana? Unaona hiyo? Kwa hiyo ukitambua hiyo ni hatua ya kwanza. Uwe unatumia, uwe hutumii vilevi, tambua vilevi hivi ni hatari kwa afya yako. Vitakurudisha nyuma maendeleo. Maendeleo yako yatarudi nyuma. Lakini jambo la pili, ikiwa hujaanza kutumia, dhamiria kutojaribu kutumia. Yaani ni sawa na mtu anayejaribu kuchukua kisu ajiweke shingoni kujinyonga, au kuchukua kamba aende kujining'iniza. Kila jaribio la kujaribu kutumia vileo ni sawa na kuondoa uhai wako. Mungu anakupenda. Ndio maana somo linasema hurumia mwili wako, Mungu anakupenda. Usijaribu. Kama hutumii, usijaribu. Jitahidi kuepuka marafiki Chuja marafiki wako. Hawa marafiki wenye tabia tabia za kuelekea elekea huko, sema twende tu, hamna shida, tutakununulia, tutakupatia, tutagawana, tutashare. Hurumia mwili wako. Unaona? Kwa sababu kila mmoja amepewa mwili wake. Huu mwili wako jua tu kwamba ni wa kwako wewe mwenyewe. Usifanye majaribio ya namna hiyo. Kama ulikuwa na marafiki wa namna hiyo unaona wanakuvutavuta, badilisha marafiki mapema kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ukiendelea endelea nao kuna wakati watakushinda tu. Hata wakati mwingine mnakaa kwenye meza kama hivi, wewe una soda, wewe ana hiki na hiki na hiki. Ukitoka kwenda kujisaidia unaweza kuchanganyia humo. Sasa kwa hiyo tumchanganyie na yeye kidogo. Hatajua.
Tuone kwamba atakuwaje akiwa kwenye hali hii.
Wanaanza kukuzoeza kidogo kidogo. Ukija huyo bwana huyu ni tofauti, au wengine hata hagundui. Ukitoka tu tayari tumeshampata. Wanaanza kukujengea kidogo kidogo. Kumbuka navyo vina ile nguvu ya kujenga utegemezi. Mwisho utajikuta umekuwa mtegemezi bila kupata na wewe unasema ngoja na mimi nijaribu tu namna hiyo. Jitenge nao. Lakini katika yote mtangulize Mungu.
Mungu awaongoze.
Mtangulize Mungu. Fanya Mungu akuongoze katika maisha yako, atakata kiu, ataondoa hamu, atakupatia hekima ya kuchuja marafiki pia. Kama tuko kwenye jamii ambayo tuna watu wa namna hiyo. Kuna wengine wanaweza kuwa hawajawaona. Sikiliza, usiwanyanyapae wale ambao wameshaingia kwenye tatizo la kutumia vilevi, usiwanyanyapae. Kwa nini? Wanahitaji huduma, yani ni wa kuhurumiwa, maana ameshatekwa. Kwa hiyo wasaidie kulingana na uwezo ulio nao. Moja ya msaada ni misaada ya kimwili, wengine wanahitaji chakula, wengine wanahitaji mavazi, wasaidie. Lakini wasaidie kuwasogeza kwenye huduma. Huduma za hospitali, wewe peleka hospitali. Hospitali wanajua namna ya kuwahudumia. Msogeze, mshauri, mpe ushauri mzuri. Hata kumshauri tu kwamba hii kitu kinadhuru, kinakuharibu, naona unakuwa hivi, sasa kuacha, fanya hivi, inaweza kusaidia. Kama ameshakuwa mhanga, mtumiaji, unatumia vilevi vya aina yote ile. Pia hata kama unatumia kwa lugha ya starehe, dhamiria kuacha. Anza utaratibu wa kujiondoa kidogo kidogo, uachane na vilevi, kwa sababu vinaathiri mwili wako, vinaathiri uchumi wako, vinaathiri mahusiano yako. Naona vinakuweka mahali ambapo unaweza kukuta umeishia gerezani, unaweza kukuta siku zako zinapungua. Sasa anza dhamiria kuacha. Unapodhamiria kuacha, kama ni kwa mivuto ya marafiki, achana na marafiki hao. Heri ubaki mwenyewe, uanze kutafuta marafiki wapya, unaona, kuliko kubaki na marafiki wanaokupeleka jehanamu, wanaokupeleka kaburini kabla ya wakati. Unaona, dhamiria mwenyewe. Mabadiliko ya kuacha yanaanza na mimi mwenyewe ambaye nimeamua nifanyeje, niache. Maana ninalinda mwili wangu na hurumia mwili wangu. Unapoamua kuacha, tumesema marafiki, chuja hao marafiki, achana nao. Wale marafiki wabaya, hapana. Hao wanaokuvuta kwamba twende tu, usiwe mshamba mshamba, unakuwaje? Kama huna hela tutakusaidia, hela ipo. Achana nao. Tafuta marafiki wengine wapya. Lakini epuka, na hii inaenda kwa wote.
Ndio.
Wale waliokwisha anza kutumia ambao hawajatumia, epuka kuangalia program za wasanii zinazohamasisha matumizi ya vileo. Kwenye runinga, kwenye redio, epuka. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wetu unalishwa kwa kuona. Tunapoona au kwa kusikia, hivyo vitu vinaingia kwenye ubongo na kubadili tabia. Ukizoea kuona wasanii wana miziki inayohamasisha pombe, sigara, uzinzi, nini hivyo, hivyo tumbaku, mwisho utavutwa, mwisho utajaribu. Kwa hiyo katika programu za kuepuka kuacha kuvuta au kutumia vilevi ni pamoja na kuachana na hizo programu. Kweli wako wasanii wazuri, fuata programu za wale wenye wasanii wazuri, zinahamasisha vileo, achana nayo. Acha kabisa. Fanya vitu vingine, kuna vitu vinaweza kukusaidia kwa uzuri zaidi. Na nenda hospitali. Kama una shida hiyo unatumia, jisalimishe hospitalini, waambie jamani, mimi na shida hii, nisaidieni, nifanyeje? Maana kiu inaendelea kuja haiishi. Nifanyeje ili kiu iweze kuisha? Unaona, kwa namna hiyo. Hiyo inaweza kusaidia sana. Hospitalini watakupa msaada ufanyeje ili kusudi uweze kuendelea kuwa salama. Lakini kumbuka yote haya tunayofanya, neno la Mungu linasema tukisalimisha maisha yetu kwa Mungu, kwa Yesu Kristo, Pale ambapo ubinadamu unaishia, uwezo wa kibinadamu unapoishia, ndipo tunapoona nguvu ya Mungu inapoanzia. Naona hakuna kitu muhimu na zaidi kuliko vyote, kuliko kusalimisha maisha yetu kwa Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 11:28 nasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ikiwa mzigo unaokulemea ni kiu ya vilevi, naona tabia imebadilika, jisalimishe maisha yako, kabidhi maisha yako kwa Mungu. Hii ni ahadi hii. Yesu anasema njoo mwenye kulemewa. Sasa umelemewa na nini? Mwingine amelemewa na vilevi. Kwa moyo mweupe kabisa, salimisha maisha yako, kubali kujifunza kwake. Amesema nitakupumzisha. Anawapumzisha watu wengi. Wengi amewapumzisha. Wale ambao walisema mimi sasa nimechoka, ngoja nisalimishe maisha yangu kwake. Amewapumzisha. Ukijisalimisha kwake, kubali sasa akupumzishe. Kubali alete mabadiliko ya tabia. Yeye ana kitu ambacho binadamu hatuna. Ana uwezo wa kukata kiu ya vilevi ghafla, bila mchakato wote wa kibinadamu kabisa, anakata kiu pya, haipo. Halafu ana uwezo wa kuumba upya ule ubongo na mifumo ya fahamu ambayo imechakazwa na nini? Na sumu na kemikali za kilevi. Unaona? Yeye ana uwezo wa kuumba upya ngozi iliyoonekana imechoka choka na kudhoofishwa. Ana uwezo wa kupandisha kinga ya mwili iliyoshuka. Unaona? Ana uwezo wa kutengeneza ini lililoharibiwa. Ana uwezo wa kututengeneza upya. Kwa hiyo anaposema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, ni hakika hautakuwa wa kwanza. Anawapumzisha, ameshapumzisha wengi na anaendelea kupumzisha. Tunasema hurumia mwili wako, Mungu anakupenda.
Asante sana daktari. Katika hili ambalo umelizungumzia, tutathmini walau kidogo kwa muda mchache uliobaki. Kundi gani kwenye jamii limekuwa ni waathirika ama wahanga wa changamoto hizi ambazo tulikuwa tunalizungumzia?
Tuligusa kundi la vijana.
Kundi la vijana.
Kundi la vijana limeathirika sana sana kwa sababu ile mivuto rika, misukumo rika nini hapo na kuzubaazubaa, makaa bila kazi, anasema hamna kazi na nini, na kufuata mkumbo na kuwa na matazamio makubwa bila kutaka kufanya kazi, wanaathirika sana.
Wazazi wamekuwa, wazazi na jamii na hata viongozi wa mila zetu hizi, kuna nzengo, kuna nini, tumejihusishaje kwa kuliona hili kundi la vijana kwa hali iliyopo sasa hivi? Tuliona miaka 10, 15 ijayo, 20, kama hali iko hivyo kwa vijana, tukawasaidia. Tumeliona hili kwamba kiafya hapa tunaharibu kizazi cha kesho, tunaharibu watakao angalia yale ambayo tunayaacha sisi.
Kwanza ukiangalia vizuri, hakuna anayefikiria kesho kwenye jamii. Si mtu mzima, si kijana, si mtoto. Hakuna anayefikiria kesho ukiangalia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu sasa imekuwa ni dunia ya kukimbizana. Kila mtu anakimbizana leo, hamna anayefikiria kesho. Kwa hiyo kujua tu kwamba kesho itakuwaje, yani ni kama hakuna anayefikiria kwa namna hiyo. Kwa hiyo utakuta tu kwamba mchango wa wazazi umekuwa mdogo sana. Tunasingizia utandawazi, lakini utandawazi hauondoi majukumu ya mzazi. Hii tunayosema namna ya kuwatambua, kuona mabadiliko ya tabia, sawa? Ni lazima mzazi awe karibu na watoto wake, aweze kuona mabadiliko ya tabia, aweze kutambua marafiki wa watoto wake, unaona, aweze kujua mtoto wangu amekuwaje hapo. Sasa wazazi wamekuwa na gepu la kufikiri kwamba watoto watalelewa shuleni. Naona sasa kuna zile daycare, hata bado ni mdogo tu ananyonya anapelekwa huko. Mzazi anaendelea kukimbizana, unaona? Ni kitu tofauti kabisa. Tofauti. Wazazi hatujafanya wajibu wetu kikamilifu. Lakini nikwambie, kwa kuwa Mungu ndiye anatoa mbaraka wa uzazi, mzazi akifanya wajibu wake kikamilifu, pale yanapotokea mapungufu, Mungu anajazia. Lakini wazazi wengi hatujafanya wajibu wetu kikamilifu. Wewe nikwambie, ni wazazi wachache, haijalishi ana mtoto mmoja, ana wawili, ana 20, anayefahamu marafiki wa watoto wake wote. Maana usipofahamu marafiki wa watoto wako wote, huwezi kumshauri mtoto wake achana na huyo rafiki ni mbaya.
Ili unasema tu amekwenda, akirudi jioni anasema atakuja, kama amechelewa kurudi atakuja tu. Atakuja tu. Bado anacheza na wenzake, wapi hujui. Sasa anakochezea huko huwezi kujua ni wapi. Anacheza na kitu gani hujui. Mwisho anakuja amebadilika, anajificha ficha. Mama ndiye wa kwanza kumtunzia chakula. Baba akijaribu kuwa mkali, mama anasema usimguse mtoto. Piga ngoma usipige mtoto. Sikiliza, wakati mwingine tunaweza kuwa tunachangia kwa kutowasaidia watoto wetu. Kuta anakwenda huko, akishajulikana ameharibika sasa ndipo nasema jamani, mwanangu, jamani, sijui Mungu alinipangiaje. Hakukupangia. Inawezekana kuna mahali hukufanya sehemu yako. Kuna mahali hukufanya sehemu. Lakini upande wa pili, tuiombe serikali yetu tukufu iongeze juhudi. Juhudi. Ni kweli tunajua kwamba inashughulika na habari ya madawa ya kulevya kama madawa ya kulevya. Vilevi vingine imeviacha tu. Unaona? Ione namna ya kufanya kwa ajili ya kunusuru jamii. Hatukuzungumza tu mambo ya afya kwa kuwa muda hauruhusu, lakini vilevi hivi pia vinakupunguza uzazi kwenye familia. Vinaathiri. Ndoa nyingine zimekufa, hakuna nguvu ya kiume, hakuna hamu ya tendo la ndoa kwa sababu ya nini? Ya ulevi. Unaona? Ni shida hapo. Serikali jamani, ifanye nayo sehemu yake, iongeze juhudi kuona kwamba inaweza kunusuru. Wale wasanii wenye usanii unaohamasisha vijana kuingia kwenye ulevi, si serikali iangalie. Tunajua ni serikali sikivu, lakini hata serikali haijafanya, tuseme haijafanya, imefanyaje? Wajibu wa mtu mwenyewe binafsi ni wa kwake. Ndio maana somo linasema hurumia mwili wako, Mungu anafanyaje? Anakupenda. Yeah.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo ambavyo hivi tunaelekea ukingoni mwa kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha afya na raha katika juma hili. Naamini kabisa kwamba umeweza kujifunza. Tulikuwa na mada nzuri ambayo unasema hurumia mwili wako, Mungu anakupenda. Imeletwa na Daktari Silas Kabele kutoka pale Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Kanisa la Waadventista wa Sabato, akiwa ni mkurugenzi wa idara ya afya na kiasi. Naamini kabisa kwamba inakuwa vizuri kabisa umefuatana nasi tangu mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Daktari, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi nishukuru sana kwa ujio wako. Naamini kabisa wa kujifunza amejifunza. Yule ambaye anatamani kwamba mambo yawe mazuri, kuna kitu ameweza kukipata hapo.
Amina, amina.
Naam. Asante sana mtazamaji, kwa maoni na ushauri tumia nambari ile ya 0759005127. Hapo tunaweza ukanitumia ujumbe vile ambavyo umefurahia somo hili. Nafurahi kwamba vipindi vilivyopita, vipindi vingi umekuwa ukishiriki nami hivyo katika ujumbe, nami nafurahi kwamba kumbe tuko pamoja na ujumbe unakufikia hapo ulipo. Nyuma ya kamera alikuwepo pale Sifael Lusiu, nami ni Hussein Karia. Hadi juma lijalo tutakapokutana, wakati mwema. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, endelea kusikiliza AWR Tanzania.